Huyu gavana Ole Ntutu ameenda akatafuta marafiki, anaweka pesa ya kaunti, mimi nitaweka pesa ya serikali kutengeneza abattoir international hapa Narok ya kuuza nyama ya kutoka Narok kwenda dunia ingine. 95% ya chai ya Kenya inauzwa nje ya Kenya. Almost 80% ya kahawa inauzwa nje ya Kenya. Ndio kuna bei mzuri. Yaani mimi nauliza nyinyi, hamutaki tuuze nyama yetu nje ya Kenya? Hamutaki bei mzuri ya hii nyama yetu? So nyinyi mtauzia watu nyama yenye iko na ugonjwa? Kwani unafikiri wale watakubali kununua nyama yenye iko na shida? Nyinyi wafugaji hapa mniambie, wangapi hapa wako na ng'ombe? Si kila mtu hapa iko na ng'ombe? Mimi nataka niwaulize, umeshawahi kupeleka ng'ombe yako kwa chanjo? Wale wamepeleka ng'ombe yao kwa chanjo siku moja nione. Ehe. Sasa shida iko wapi? Ile chanjo wewe umekuwa ukilipia. Nimesema safari hii kwa sababu naweka pesa kwa kahawa, chai, sukari, mimi niwasaidie hiyo chanjo ambayo umekuwa ukilipia, wacha nikusaidie nikulipie this year, ndio tuweze kuchanja ng'ombe ya kila mtu, yule ako na pesa na yule ambaye hana pesa pia ng'ombe yake ipate chanjo. Sasa mnakubali watu wanakuja kudanganya nyinyi, oh, sijui iko mtu naitwa Bill Gates, oh, sijui nani, oh, sijui oh, Jesu. Eh? Na unajua shida kubwa ya hii kitu, hii fitina na porojo na propaganda inaendeshwa na watu ambao wangekuwa ni viongozi. Imagine. Eh? Sisi wote tangu mimi nizaliwe tulikuwa tunapeleka ng'ombe kuchanjwa kwa sababu ya foot and mouth disease. Kwani niwaulize nyinyi, foot and mouth disease imekuja Kenya juzi? Si imekuweko tangu hiyo yote? Hata tuko na jina ya Kimasai ya hiyo foot and mouth disease, ama si iko naye jina? Inaitwa nini? Sasa hii unasema inaitwa Olgulu hii. Sasa hii Olgulu, wewe hutaki tupige chanjo, utuambie sasa tufanye nini? Unasema hutaki chanjo, na ndio tumekuwa tukitumia kumaliza hii ugonjwa. So what do you want us to do? Nataka tufanye nini? Eh? So mi nawauliza, na hakuna lazima. Kama unataka kuendelea na ng'ombe yako iko na ugonjwa, sawa sawa, endelea tu, no problem. Hakuna shida, hakuna shida. Lakini ile badala ya wewe ama mko tajiri zaidi, muendelee tu kulipa, si ndio? Si tulisema sasa nyinyi, mi nasaidia watu wengine, nasaidia watu ya kahawa, nasaidia watu wa chai, nasaidia watu ya miwa. Mimi nikifika kwa wafugaji mnaletewa story. So jameni, wewe chanja ng'ombe zako. Kama unataka tukulipie kama serikali, tutakulipia. Kama hutaki tukulipie, jilipie mwenyewe vile umekuwa ukijilipia. Na kama pia hutaki kuchanja, pia ukae na ng'ombe yako na ugonjwa, no problem. Ndio sasa, si hiyo ndio demokrasia ama namna gani?